Duniani kuna watu tuko tofauti sana. Unaweza kuta mtu ni tajiri, tajiri ile inaitwa tajiri. Mtu ako na magari 3, 4, 5, na ni mtu mmoja tu. Mwingine manyumba ni mingi, wako wachache. Unaweza kuta familia iko na mtu ako na bibi na watoto wawili, lakini nyumba ile anaishi ni nyumba kubwa ya kifahari. Unakuta wengine watu 20 ama watu 10 kwa kanyumba kadogo wamejivinyilia hapo ndani. Sasa unashangaa, huyu wa nyumba kubwa mbona akapewa mali ajenge nyumba kubwa, ili hali kuna watu wachache, watoto wachache. Na yule ako na watoto wengi, watoto 6, 7, kanyumba kadogo wamejivinyilia ndani. Hey, maisha inanishangaza, inashangaza kweli. Na hayo ni malimwengu. Wengine wako nazo, wengine hawana. Unakuta mtu ameenda kwa hoteli kubwa, sahani moja ni 2000, 3000, sahani kubwa kwa peke yake, anakula anaacha, anatosheka anaacha. Mwingine hana chochote hata cha kukula, hata kama anapata mpata pesa kidogo sana, labda kambao 10, anakula kangumu na maji. Na tuko hii dunia moja tu, humu humu tu tunaishi tu. Hey, maisha hushangaza, hushangaza kweli. Wengi wako nazo, wengine hawana. Pesa mingi, mamilioni, wengine hata kambao ya lunch ama ya kachai hakuna, hakuna. Inashangaza sana, shangaza. Lakini ufanye nini? Utafanya, na hiyo ni maisha bwana, hiyo ni maisha. Kwa hiyo maisha ni kupambana. Ile hali uko nayo, pambana tu nayo, vumilia. Vumilia ama upambane, ujitoe katika hiyo hali. Na mwenye ako na roho safi, unaweza chukua mwingine. Mwenzako unaweza muinua, sio vibaya kuinuana. Saidiane, ukimpata mwenzako ako chini, saidia yeye, saidie. Hujui ya kesho. Wacha kiburi, kiburi ni ya nini? Tusaidiane, tusaidiane, tusaidiane hapo. Hata kama wanang'ang'ana ama tunang'ang'ana, tusaidiane. Wakati mwingine unasaidia. Hiyo na hiyo ndio maisha.